Na macho yameona, na katika bahati ambayo tumeipata leo tumemuona mdada ambaye mara nyingi mi huwa namuona kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook na sehemu nyingine ambazo huwa watu wanapenda kutazama huko kwenye mitandao. Mara nyingi sana huwa namuona huyu dada na Hamisa Mobetto. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Salhambe almaarufu, naitwa Salha Mbelemba almaarufu Salhambe.
Salhambe ama Salha Mbelemba. Hiyo Salhambe ndio huwa mara nyingi sana naiona kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kwenye zawia hii manake nimekuwa kama nimeshangaa kidogo kule ambapo nakuona, ila nakuonaga hivyo hivyo na ushungi wako. Kumbe huku ndio unapotokea?
Huku ndo napotokea. Mimi ni mjukuu wa Sheikh Ramadhani Simba ambaye tunapatikana Buguruni, Zawia ya Buguruni.
Okay, we kumbe kwenye taasisi hii ni mjukuu wa kiongozi.
Mjukuu kabisa, ni mjukuu wa Sheikh Ramadhani Simba.
Okay, sawa. Sasa Salhambe, hebu niambie vitu gani ambavyo unafaidika ukikaa karibu na Hamisa Mobetto?
Vitu ambavyo unafaidika kukaa navyo, kwanza wananisapoti sana katika mambo yangu. Pia mimi ni mfanya biashara, nafanya biashara ya kuuza ubuyu. Kwa hiyo ni uaga ananiuzia mpaka dukani kwake.
Kweli nilishawahi kuona chata ya Salhambe, Salhambe ubuyu. Haujaja nao hapa?
Hapa sijaja nao.
Sasa leo si ndio siku ambayo asubuhi watu wangefungua kinywa kupitia ubuyu wako?
Ubuyu kwa sababu ya hiyo ugonjwa wetu wa corona alikuwa bado hatujaagiza, kwa hiyo bado uko Zanzibar. Inshallah kwa vile corona inaishia unakuja soon.
Nakushukuru sana. Hamisa kama Hamisa kwa tabia zake, kwa sababu wewe nakuona ni mtu wa karibu sana, yaani kwenye mazingira ambayo yupo tabia zake zikoje? Ziko kama vile ambavyo anaonekana au na yeye mara nyingine huwa anakuwa kama hivi ambavyo wewe upo?
Yaani kwanza tabia za Hamisa, kwanza ni mtu ambaye ana upendo, anajali, anajua utu, anajua fans, nini maana ya fans. Kwa mimi namshukuru kwa uwepo wake na sijajutia kuwa shabiki wa Hamisa Mobetto.
Aha, haujajutia kuwa shabiki wa Hamisa Mobetto. Sasa wewe ni shabiki wa Hamisa Mobetto, lakini Hamisa ana maadui wengi sana. Uone kama kuwa karibu sana na Hamisa Mobetto na wewe unajitengenezea utofauti na watu ambao yeye yuko nao tofauti?
Hapana, mimi naamini kile ninachokijua kwa vile ninavyomtambua Hamisa na hawa mitandaoni wanavyoongea ni vitu viwili tofauti. Utakavyomwona Hamisa Mobetto ni tofauti Hamisa Mobetto wa Instagram.
Bwana, kweli Hamisa ni tofauti na wadada wengine kwenye mitandao ya kijamii. Shout out kwako Hamisa Mobetto kwa kile ambacho unakifanya. Mungu aendelee kukusimamia, Mungu aendelee kukuongoza, uzidi kusogea zaidi ya hapo. Kuna duka ambalo amelifungua, duka lake liko sehemu gani?
Duka liko Kijitonyama karibia na shule ya msingi ya Mama Salma Kikwete.
Duka lake liko Kijitonyama.
Nyama, karibia na shule ya msingi ya Mama Salma Kikwete.
Je, kuna vitu ambavyo zaidi anavyofanya biashara zaidi ya zile nguo au kuna biashara nyingine ambayo anafanya?
Anafanya biashara nyingi, anauza pochi, anashona suti, yani ana kila biashara.
Sawa, mimi nikuombe kama utapata nafasi mwambie Macho TV namsalimia, na ikiwezekana siku moja tunaomba tumtembelee katika duka lake tukiwa na wewe tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Una neno gani ambalo la kuwaambia watu ambao wanakutazama kwa siku ya leo na kile ambacho amekisema Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwamba leo watu wafurahi zaidi kwenye miziki wafungue na vitu vingine vyote ambavyo wanafanya waweze kufanya? Unaweza kusema nini juu ya kauli ya Mheshimiwa Makonda?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, naona Ramadhani tumefunga, limeondoka na ugonjwa wetu wa corona, na ndio maana hata kiongozi wetu Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ametuambia tuswali kwa siku tatu kumuomba, na pia Makonda kiongozi wetu Paulo Makonda ametuambia leo Jumapili ni siku ya furaha. Kwa hiyo yeyote ambaye anaweza kufurahia furahia kivyake, ila tu tusifanye mahasi kutokana na ile furaha yetu ikazidi kikomo. Kilichobakia tumshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo.
Mimi nakushukuru kwa time yako. Wakati mwingine tusalimie wote ambao uko nao karibu, waambie sisi tunawapenda sana, na wakipata nafasi na wao waweze kujumuika katika mikusanyiko kama hii.